Hello, hello, hello. It's another day and another time. I'm your classmate online. So today we're gonna learn about present simple, present continuous. So leo tutakwenda kuongelea kuhusu present simple na present continuous, ambacho nataka tu kama uko na juice yako ama coffee, anything you want drink right now. So chukua hiyo drink, kaa kwenye kiti, anza kuangalia, twende step by step tuweze kuelewana kwenye hii, maana grammar guys, I know iko tricky. So tutakwenda kusoma present simple today. So bila kukawia, present simple ni kitu ambacho unakifanya sasa hivi, kitu ambacho unakifanya right now, ndio hiyo ndo present simple. Present continuous ndio kitu ambacho unaendelea kukifanya, yani unakifanya. Kwa mfano right now unaweza kusema I am taking video, I am taking video. Najua hivi vitu nishavifundisha sana, lakini tutazidi kuendelea kuvifundisha kwa sababu ni kitu ambacho mimi nataka nyie muvifahamu, ni kitu ambacho mimi nataka kila mtu aweze kuvishika. Alright, let me do my camera better here. Oh, sorry. Come on. Sorry guys. Okay. Kwa sababu ni kitu ambacho nataka kila mtu akifahamu, kila mtu aweze kukifahamu. Ukiangalia hapa tuko na present simple na hapa chini inasema kwamba questions and answers. Questions and answers. Yes, no questions and short answer. Am I eating? Am I eating? Am I eating? Am I eating? So maana yake kwamba je nakula? Je nakula? Gazi kama sikueleza, hii hapa inamaanisha question ambayo ndio kirufi cha kwanza hapa, na hii a hapa inamaanisha hii a hapa inamaanisha, so naitia ku suggestion, no editing, sorry, come. Okay, hii a hapa inamaanisha kwamba answers. Am I eating? Am I eating? Yes, I am. Yes, I am. Ikikuwa kama sili nasema no, I'm not. No, I'm not. No, I'm not. No, I'm not eating. Naweza nikaongeza hivi ni sawa tu. No, no, I'm not. No, I'm not eating. Unaweza ukasema hivi. No, I'm not eating. Yes, I'm eating. Yes, I'm eating. No, I'm not eating. Okay. Are you eating? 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 Hiyo ni pronunciation ya hapa Marekani, lakini unaweza kuongea tu normal, so hakuna shida. Are you eating? Are you eating? Are you eating? But mimi nawaga nasema are you eating? Are you eating? Are you eating? Are you eating? Na Americans guys wanaga na change T, wanaga change T ku D. Utasikia D, schwa D. Okay. Ambayo tuko nayo is he, hii hapa ni verb, hizo zote hapa ni verb, verb be, verb be. So ukiona hapa hii tuko na is ni verb, he, she, it tunatumia his, his eating, his, he eating, his, she eating, his, it eating. It ni kitu. Kama hapa natoa example, the goat is eating, the goat is eating. Maana yake the goat hapa ni hii hapa, it ni kitu, so binadamu ni kitu. Yes, yes, he is, yes. Kama hapa utasema yes, yes he is, yes, yes she is, yes it is. Oh, kama akuli ama kama akuli ama akikuli unasema ni no he is not, no he is not, no he, no, sorry, no she is not, no she is not, no it's not, no it's not. Are we eating? Are we eating? Are we eating? Are you eating? Are you eating? Hii hapa sasa ziko tofauti. Hii hapa ni unauliza mtu mmoja. Sasa hapa ni you ya watu wengi, nyie.
Nawauliza nyie, are you eating? Are you eating? No, no, we are not. No, we are not. No, we are. Yeah, no, yes, we are. No, we are not. Okay, we are not. Kama ndio itakuwa jibu ya hii hapa, mtu akikuuliza hivi, they are not, you are not. So guys, hizi hapa kama jinsi unavyoona are not, kwa hapa Marekani hautasikia are not, utasikia aren't. Aren't. Ukisikia aren't ndio inaandikwa hivi, maana yake ni hii, wanajaribu tu ku make short vibration, but if the meaning iko the same meaning. So ukiona hapa iko aren't, maana yake ni hiyo hapo, are not. Oh, sorry guys, are not maana yake ndio hii aren't, na hii hapa isn't, panasema isn't. Ukweli tayari nikisema unarudilia isn't, isn't, isn't maana yake is not, ndio maana yake isn't. Ama yes, unaona hapa kuna kuja ain't, hii ain't hatunayo, ain't nitakuja kuizungumzia baadaye. Tuendelee kwanza na hii is not, is not, is not, ama unasema isn't. Kwa hiyo hapa mimi naweza nikasema no she isn't, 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 she isn't is, no she isn't eating, no she isn't eating, no she isn't eating what, like rice, no she isn't eating rice, no she isn't eating rice, no she isn't eating rice. So manake hapana, waga akuli rice, rice, waga akuli mchele oh, wali, waga akuli wali. So alright, tuendelee. Ya hapa tuko na WH guys, WH, kama ya tuko na WH, WH hapa tuko na the meaning. WH ndio hizi hapa tuko na who, oh sorry guys, hii ni what. Oh, why? Yeah, tuko na what, where, when, why. Tutakwenda kupata maana zake. Which, whose, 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 z, z kwa mwisho, maana kuko who, kuko na whose. How, how many, how much. Tutakwenda kuona maana yake guys. Okay. Okay, tunakwenda kwa meaning. Who, who asks, asks, asks. Ukasikia kwa ka x ka mwisho, asks, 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 ask about a person. Example, who is he, who is she? Hapa example answer unasema she's Anna, she's Anna. What asks about a thing, idea or action. What is your name? Manake jina lako ni nani? What's your name? What's your name? My name is Yaya. My name is Yaya. Where asks about a place. Manake sehemu ndo inauliza. Unaweza kusema where are you? Manake uko wapi? Where are you? Where are you? Uko wapi? Ama unaweza kusema where are the game today? Where are the game today? Mchezo uko wapi leo? So okay, where is the school? Where is the school? Masomo yako wapi? Where is the school? It's in New York. New York ni state ambayo iko hapa US, hapa Marekani. When asks about time, inazungumzia kuhusu time. So when is the class? When is the class? Maana yake masomo ama class iko inaanza lini? Unaweza kusema when is the class starts? When is the class starts? Maana yake masomo itaanza masomo wanaanza kufundisha saa ngapi? I'm here to study English. I'm here, oh sorry guys, no sorry, nishatambukia. It's at 9 a.m. Maana yake saa 3 asubuhi. 9 a.m. 9 a.m. All right. Let me see. Do do. Okay, never mind. Do, do, do.
Okay, never mind. Okay, tunakwenda kuzungumzia why. Why ask about a reason. Reason maana yake sababu. Why did you do that? Why did you eat my cookies? Why did you eat? Why did you drink my water? My water, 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 water maana yake kwamba ni maji. Water, water. Ukiangalia hapo niko sema kwa kadi water, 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 water. Hawasemagi au hapa Marekani unaweza ukasema water, wataelewa water, I need water ama I need water, wataelewa, lakini pronunciation yao water, water, d d, yani utasikia kama vile r, water, yani kule kumwisho utasikia kama vile angry dog a little bit, water, water, water. Okay, why are you here? Why are you here? Kwa nini uko hapa? So na hapa anajibu kwamba I'm here to study English. Niko hapa kusoma Kiingereza. I'm here to study English. Which asks about choice. So yeah, which one do you like? Which one do you like? The black one or the blue one? The green one or the white one? Which computer do you like? Which computer do you choose? Which computer do you like? I like the little one. Maanake napenda kadogo one, kadogo. Au I like the big one, napenda ya mkubwa. So inauliza kuhusu reason. Okay. Okay. Which so tuko na example, which book is yours? Maanake kwa mfano mtu akona vitabu viwili, mtu akona vitabu viwili. So hii hapa ni iPad so far so nani so kitabu. So unaweza ukasema which books do you like? I mean, which book do you like? Or which book is yours? Which book is yours? Unaweza ukasema, oh no, this one is mine, the blue one is mine. I bought at Walmart. Maanake nilinunua Walmart. Okay, the red one, kama hapo unavyoona ni nyekundu, the red one. Okay, whose asks about ownership. Maanake ownership ni kama hii iPad ni yangu, yani hiki ni kitu changu, hiki ni kitu changu, sio kia mtu mwingine. Ni this is my own iPad, yani hii ni iPad yangu, sio ya mtu mwingine. So hiyo ndo maana yake ya whose. Yani ni mtu, kwa mfano unaweza kusema whose car is this? Hii gari ni ya nani? Whose car is this? Oh, let me make example, my example. Oh, sorry. Unaweza ukasema whose car is this? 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 Unasema maana yake kwamba hii gari ni ya nani? Whose car is this? Hii gari ni ya nani? Okay. Tuende kwa example ambayo tulipata hapa so far. Whose bag is this? Whose bag is this? Hii bag ni ya nani? Hii bag ni ya nani? Whose bag is this? Unasema it's Nelson's. Ukiona hapa, huyu hapa, maana hii hapa ni jina. Sorry guys. Hii hapa ni jina Nelson. Nelson. Sasa ukitaka kuzungumzia kwa mfano kitu ni cha mtu fulani utatia hivi Nelson's bag, maana hiyo bag ni ya Nelson. Yaani ukitaka kuzungumzia hata kama ni kwa mfano jina lako ni Anna. Anna. Kwa mfano hii gari ni ya Anna, tutasema it's Anna, tutachukua hii hapa it's. Ngoja nitie hapa guys. It's Anna, it's Anna, it's Anna's car. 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 Yani S isikose hapo nako apostrophe kasikose hapo. Okay. Let's continue. Who's, yeah. Hapo tushapata hizi example, na kama uko na swali unaweza put kwenye comment, nitakuona kujibia. Okay, how ask a way, manner or condition.
How are you? Maanake unaendeleaje? How are you? Inaonyesha yani inauliza kuhusu hali, yani way ni maanake in this case way inamaanisha kwamba jinsi, how did you get here? How did you get here? Maanake ulifikaje hapa, ndo inamaanisha hapa hii way. Na condition ni kitu, condition ni how did you do this? Maanake au yani akiaje kwanza mpaka ulifanya hivi, yani inauliza hivi. Okay, I don't have a good example guys to condition, sorry. So how are you? I'm fine. Hapa tuko na how many. How many asks about quality or countable. Countable ni kitu ambacho kinaweza kuhesabika. Maana naweza nikasema niko na ubu, naweza nikahesabia moja, mbili, nahesabia tatu, nne, tano kama hivyo, tano, sita kama hivyo. Ndo how many. Alafu tuko na how much, tutafika hapo kwa how much nayo tutakwenda kuongelea. How many students are in this, I mean how much, how many, sorry, how many students are in the class? In utasikia hapa Americans wanasema in the class, in the class, in the class, in the class. So iko different, kila mtu ako na mdomo wake, kwa hiyo unaweza ukasikia tofauti. Kama mimi utasikia how many students are in, huyo ndo mimi. How many students are in the class? I in, maana yake hapa naunganisha zote pamoja na yani natia kama vile in hivi, in the class. How many students are in the class? Maana yake how many students are in the class? So yeah, Americans guys here. There are 10, there are 10. Hapo ina make sense, lakini ukipenda unaweza kusema there are 10 students. Yote inaeleweka, yote iko same, yaani iko sawa sawa. Okay. How much? How much asks about quality, uncountable or price. So inamaanisha inauliza kuhusu ubora na kitu ambacho kiwezi kuhesabilika na bei. So kama hapa tunaweza tukasema how much water do you drink? How much water, kwa sababu ndo tunaita Kiingereza liquid. Liquid ni kitu ambacho huwezi kukihesabia. Hauwezi ukaenda kwenye ndoo ama kwenye tuseme hii chupa ni maji ambayo nilikuwa nakunywa hii chupa, alafu anze kumwagilia one water, two water, three water, four water. Hauwezi uka do that. Hauwezi kufanya hivyo, hauwezi kuhesabia. Kwa hiyo ndio tunaita liquid, na ndio inaulizwa how much. How many natumia kwa mfano, how many cars do you have? How many books do you have? How many computers do you have? How many keyboards do you have? How many houses do you have? Yani ni kitu ambacho unaweza kukihesabia, one house, two house, three house, lakini hauwezi kaenda one girls, two girls, hauwezi kaenda hivi, hauwezi kaenda hivi. Kwa hiyo hiyo ndo how much tunatumia hapo. So I know iko tricky kutia mkichwa kushikilia ya hivyo kujua how much, jinsi ya kutumia how much na how many, lakini hapa kwenye Classmate na promise tutazidi ku keep practicing guys. It's gonna be easy. It's gonna be a piece of cake. A piece of cake inamaanisha kwamba easy. Okay. A lot, a lot, a lot. Yani hapa ni jibu, unasema kwa mfano mtaka kuuliza how much water do you drink? A lot. Yaani unakunywa maji mengi. $2 for a bottle. $2 for a bottle. Yani hapa ni price, tunazungumzia price. Price maana yake ni bei. $2 for a bottle. Bottle, bottle, bottle. I know hapa zingine country wanasemaga bottle, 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 bottle of water, bottle of water, bottle of water, bottle of water. I need a bottle of water. Okay. Okay guys, hapo tunakwenda kumalizia present continuous kama gisi nilisema, time to expression used with present continuous. Now, right now, at this moment, you are cooking food. Maana yake ni kitu ambacho unakifanya sasa hivi.
Ni kitu ambacho unakifanya sasa hivi. You are cooking food, yani unaendelea kupika, kama unapika nini unaendelea kupika, ni you are cooking, uko unakifanya kile kitu right now. So hiyo ndio tunaita present continuous. Okay guys, na niseme tu asante kwa kuwa na mimi kwa muda wako, nashukuru kwa muda wako. Yeah, usikose kusubscribe, kulike na comment ili tuweze kukutana kwa more videos ambazo tutakwenda kuzipost kwenye hii channel, na hii channel inakuja tu kutusaidia sana, na I hope tutakwenda kusoma mambo mengi pia. Usikose kushare na rafiki yako, ndugu zako ambao unatamani nao waongee Kiingereza. Kusoma Kiingereza online guys ndio kitu ambacho kilini improve mimi mpaka nikafahamu Kiingereza, kwa sababu pale kwenye sikusikia vizuri na niko naweza kurudilia, lakini in class utakuwa na ile muda kusema eti uulize mwalimu, teacher, can you repeat that? Unaona, itakuwa kama vile uko msumbufu tuseme kifupi, kwa sababu anarudilia, anakwambia tena baadaye, "Teacher, can you repeat that?" Itakuwa anata kwa ajisikia vizuri, lakini hapa hakuna mtu ambaye utamwambia, ni wewe mwenyewe unarudisha video yako nyuma tena unaanza kuangalia, oh okay, hapo alisema hivi. Kwa hiyo tuzidi tu keep in touch with this channel, tutakwenda kujifunza mambo mengi. I hope you have a wonderful day and have a wonderful day. Na kama utakuwa na siku nzuri pia kwenye comment I do have, manake ukisema do have manake uko na emphasize. Okay, sorry guys. I do have, unaweza kusema I do have a good day. Unaweza kusema hivyo, I do have a good day, maanake uko na emphasize, yani ni kweli ulikuwa na hiyo siku nzuri. Lakini ukisema I have a good day, yeah, ni kama iko sawa tu, lakini au yani kusema nini emotion, you know. I do have so, kama I do have a wonderful day yesterday. I mean no, today, sorry. Hapa hii hapa ni present. Hapa ningepaswa kusema I had a good day yesterday. I had a good day yesterday. Lakini kwa leo tutasema have kwa sababu ni kitu ambacho kiko sasa hivi. I have a wonderful day. I have a amazing day. So guys, tusiende kwa sana, tutakwenda kusoma hivi vingine baadaye, ila nitaka tu jinsi unaweza kupatia kwenye comment kwamba ulikuwa na siku nzuri, na hiyo ndo yote ya kwa leo. So bye, love you all.